Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo tena tumekuja na limbwata letu pambe kabisa kwa kutumia njia hii asili kabisa na salama kabisa ambayo inapatikana katika jiko lako. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe na weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tumerudi tena na limbwata letu pambe kabisa. Kabla ya kuelekeza limbwata letu hili, hakikisha kuwa na imani, kuamini na kujua kwamba limbwata hili litakusaidia. Limbwata hili ni zuri sana kwa yule ambaye mwenye mpenzi ambaye yuko karibu au yuko mbali. Baada ya hapo, limbwata hili litakusaidia sana kwa yule ambaye ameachwa na mpenzi ambaye anahitaji kumrudisha mpenzi wake, kwa yule ambaye anahitaji kurudisha mapenzi kwa mpenzi wake, kwa yule ambaye anahitaji tena kuthaminiwa kwa mpenzi wake. Tutumia limbwata letu hili asili na salama kabisa ukiwa nyumbani kwako, tena hasa hasa katika jiko lako. Je, unajua unatumiaje limbwata lako hili? Hebu angalia video yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nitakuelekeza namna ya kutengeneza limbwata lako hili ukiwa nyumbani kwako. Hakikisha kwamba unaamini, unajua kwamba litakusaidia, ndipo ambako utakapoendelea kuangalia limbwata lako hili. Kulingana na nguvu uliokuwa nazo na kulingana na imani uliokuwa nayo, trust me, litakuonyesha maajabu. Kwanza kabisa kuna vifaa ambavyo unahitajika kuwa navyo kabla ya kuanza kutengeneza limbwata letu hili. Kifaa cha kwanza, hakikisha uwe na mshumaa, na huo mshumaa hakikisha uwe mshumaa mweupe na pia uwe mrefu kidogo. Kama mshumaa kangu kadogo, lakini usiwaze sana. Cha pili, unatakiwa kuwa na chumvi na sukari. Unaweza kutumia sukari nyeupe au sukari ya njano. Cha tatu, unahitajika kuwa na pini au sindano au kifaa chochote kile ambacho kenye ncha ambacho utaweza kutumia kwa ajili ya limbwata lako hilo. Baada ya kumaliza kupata vitu vyako hivyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyopata, basi itakuwa vifaa vyako hivi ndio vitakavyotosha kutengeneza limbwata lako hili. Limbwata hili litakusaidia kumrudisha mtu ambaye alikuacha, kurudisha mawasiliano ambayo yalikufa, kurudisha ule uhusiano wa karibu ambao uko nao, na pia kumfanya akupende zaidi na zaidi. Je, unajua unatengenezaje? Hebu endelea kuangalia na pia nitakuelekeza namna ya kutengeneza. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua mshumaa wako. Na baada ya kumaliza kuchukua mshumaa wako huo, tafadhali unachohitajika kufanya ni kuchukua pini kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hizi ndio pini zangu ambazo leo nitakazozitumia. Kama umekosa pini, tafadhali nunua sindano. Ni kitu chochote ambacho chenye ncha kidogo unaweza ukatumia kwa ajili ya kutengeneza limbwata lako hilo. Na baada ya kumaliza kupata kifaa chako hicho, kinachofuatia sasa utachukua huo mshumaa wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utaanzia juu kwenda chini. Kama nikisema kuanzia juu kwenda chini, inamaanisha kuanzia kule ambako nakuashia na kurudi chini. Utaweza kuandika jina la huyo mtu ambaye wewe unayemtaka, ambayo mawasiliano yaliyopotea. Baada ya kuandika jina lake hilo, hakikisha unaandika jina lake hilo lote, hauachi kitu chochote. Unaandika jina la kwake, la baba yake na la mwisho kabisa. Na baada ya kumaliza kuandika kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utauzungusha tena huo mshumaa wako pia mara nyingine, na utaandika tena vile vile ambavyo ulivyoandika mwanzo, na pia utarudia tena kuandika hivyo hivyo. Na baada ya kumaliza hapo, zungusha tena mshumaa wako huo. Nenda tena kaandika tena vile vile ambavyo ulivyoandika mwanzo, na pia utaandika tena hivyo hivyo katika mshumaa wako huo. Na baada ya kumaliza kuandika kama jinsi ambavyo unaona hapa, jinsi ambavyo nimeandika round, naona nakuonyesha sasa hivi ili uone namna ambavyo nilivyoandika. Kinachofuatia sasa, utashika huo mshumaa wako na utaanza kuongea vile unataka. Kama umeachwa utasema unamrudisha, na kama mawasiliano hakuna tena unasema akupigie simu, akutumie message na pia awe na wewe. Na baada ya kumaliza hapo, hakikisha ukiwa unaongea au ukiwa unanuia unataja jina lake. Na baada ya mara tatu au mara saba. Na baada ya kumaliza hapo, utachukua sukari yako ambayo mimi nimesema unaweza kutumia sukari nyeupe au pia unaweza kutumia sukari ya brown. Inategemea na wewe sukari gani ambayo huko uko nayo. Utaweza kuzungusha kama hivi ambavyo ninavyokuonyesha hapa katika video yangu, na ambavyo mimi ninavyozungusha. Na baada ya kumaliza kuzungusha hapo, hakikisha kipindi unapozungusha unakuwa huku unanuia. So unazungusha tu bila kunuia my dear. Hakikisha unanuia ndio unaendelea kuzungusha.
Na baada ya kumaliza kuona kwamba umezungusha vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyozungusha. Pia hakikisha kuwa umekaa sehemu ambayo umetulia, na pia hakikisha kwamba unaanza kuongea vile ambavyo wewe unavyotaka. Hakikisha vitu vyote ambavyo unavyotaka wewe unaongea. Kama unataka mahusiano yarudi, pia unaendelea kuongea. Na baada ya kumaliza kuzungusha hivyo, tafadhali unaweza ukatumia kibiriti au unaweza ukatumia kifaa chochote ambacho uko nacho na kuwasha mshumaa wako huo. Pindi unapowasha mshumaa wako huo, tafadhali kaa hapo hapo, endelea kuongea vile ambavyo unavyotaka. Nuia vile ambavyo unavyotaka kumrudisha mahusiano yarudi hivi na hivi, vyote ambavyo unavyotaka, tafadhali fanya hivyo. Baada ya kuona mshumaa wako huo utakuwa umemalizika au mshumaa wako huo umeisha kabisa. Na hakikisha pindi unapokuwa unanuia vitu vyako vyote vitakuwa viko katikati ya duara. Yaani huo mshumaa pamoja na ile pini ambayo umetumia kwa ajili ya kuandikia jina lake pia viko ndani ya hilo duara. Kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, na wewe ufanye hivyo hivyo. Na baada ya kumaliza hapo, baada ya kuona mshumaa wako sasa umeyeyuka vizuri kabisa na umeisha vizuri kabisa na umejiridhisha kwamba umeisha, kinachofuatia sasa utaweza kutafuta karatasi kama wewe unaweza kupata karatasi, na kama hauwezi kupata karatasi unaweza kutumia kifaa chochote kile ambacho wewe uko nacho. Na baada ya hapo utakusanya vitu vyako vyote na utaviweka katika karatasi yako hiyo. Je, kuna wale ambao wanataka kuniuliza unaweza ukafanya mara ngapi? Limbwata hili unaweza ukalifanya mara tatu tu kwa siku, yani ni asubuhi, mchana pamoja na jioni. Na kama hauna muda unaweza ukafanya asubuhi pamoja na jioni. Na kama hauna muda kabisa unaweza ukafanya mara moja tu kwa siku na pia likaweza kukusaidia. Cha muhimu zaidi ni kuwa na imani na kuamini kwamba hili linaweza likakusaidia na kumrudisha huyo mwenza wako ambaye amekuacha. Na baada ya hapo, kuna wale baadhi ya wanawake ambao wanataka kuniuliza, je, ukiwa kwenye siku zako unaweza kutumia limbwata hili? Jibu ndio. Hata kama uko katika siku zako, limbwata hili linafaa na unaweza pia kutumia. Kwa hiyo unaweza ukaanza sasa na majibu pia unaweza ukayaona, kwa sababu linasaidia na pia ni zuri sana ukiwa unaamini. Imesaidia watu wengi sana, sio asilimia zote, lakini kuna wengine ambao watasaidika na kuna wengine ambao zitadunda kwa sababu hawaamini. Ule vile vitu ambavyo utakuwa umevikusanya na kuviweka sehemu katika karatasi, hakikisha utakuja kuvichoma pamoja katika moto wako, na pini utaweza kukaa nayo na kuwa nayo kwa ajili ya kutengeneza limbwata lako hilo. Limbwata ni nzuri sana jamani, jaribuni na pia utaona. Tafadhali usisahau kusubscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe hapo chini, alafu weka sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa namba moja kuona video zangu. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Wale ambao mnaniuliza unaweza kutumia kwa siku ngapi, limbwata hili unaweza kutumia kwa siku 3, siku 7 mpaka siku 14. Inategemea. Hakikisha ndani ya siku 3 basi hata umeona amekuwa unbroke basi. Lakini ndani ya siku 3 hujaona hajakuwa unbroke, basi unaweza ukajaribu limbwata lingine. Kuna malimbwata kibao. Ukiendelea kufuatilia video yangu hii utajifunza vitu asili vya ngozi, urembo na malimbwata kwa kutumia njia salama kabisa ambayo inapatikana katika jiko lako. Unasubiri nini mpendwa? Hebu anza sasa na wewe uweze kujionea namna ya kufanya na namna ya kutengeneza, kwa sababu inasaidia wengi na wewe pia ukiwemo. Je, unasubiri nini? Anza leo. Jina langu naitwa Cute Flora na asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii, na pia nawapenda sana. Tunaona video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.